Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wadau, ni tabibu Saif Al-Baalawi kutoka AljalilaHerbal and Hijama Clinic inayopatikana Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A. Wapenzi wadau, kwanza kabisa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema, kwa kutujalia kuwa salama, tusemeni alhamdulillah. Kiukweli leo hii katika kipindi chetu hiki cha maswala ya afya tutagusia maswala ambayo vijana yamekuwa yakiwaharibu, vijana yamekuwa yakiwaumiza vijana hawa ambao wanaoshiriki maswala ya kupanda mnazi kwa mkono mmoja, ama wengine wanatumia kupiga puchu, wengine wanatumia punyeto, wengine wanatumia masturbation, wengine wanatumia sijui lugha gani. Ziko lugha nyingi kwa kweli, lakini lengo ni neno moja tu, maswala ya masturbation, maswala ya punyeto. Na punyeto leo hii imekuwa ni kisababishi kikubwa cha ndoa za watu kuvunjika, imekuwa ni kisababishi kikubwa cha vijana kupata athari mbaya za kuwa na maungo madogo. Manake moja ya sababu ya kuwa na maungo madogo basi ni maswala ya kujichua, maswala ya masturbation. Vijana wengi wamekuwa na maungo madogo leo hii na imekuwa ikiwaumiza sana, na hii inasababishwa na maswala ya punyeto. Ndugu yangu unayenitazama sasa hivi katika chaneli yako pendwa ya Riyadh kutoka kwa AljalilaHerbal and Hijama Clinic, ningependa kukwambia kwamba ikiwa unashughulika na maswala haya, naomba uache, kwa sababu ni swala ambayo baya litakuathiri sana kisaikolojia na kukuharibia kabisa maisha yako na kukufanya uwe mnyonge daima katika maisha yako. Ningependa kukupa dalili ambazo zinakuwa zinaashiria kwamba wewe tayari ni mwathirika wa masturbation. Dalili ya kwanza kabisa ni kiungo chako ama kisu chako kuwa kidogo kama cha mtoto wa miaka 3. Hii ni aibu kubwa. Dalili nyingine ni kupata maumivu ya kichwa, kiuno, nyonga, mgongo, miguu, kuishiwa nguvu kwa mwili, kuwa mtu ambaye usio na fikra, yani ubongo unauharibu. Kwa hiyo fikra zako zinakuwa ni fupi, unakuwa sio mtu hata wa kushauri watu, sio mtu wa kufikiri ufanye kitu gani. Dalili nyingine ya kuathirika kwa masturbation, unapokuja kuoa unakuja kushangaa unapata tatizo la premature ejaculation. Hii ni lugha ya kitaalam, lugha ya kisayansi. Tunazungumzia kwamba wale watu ambao wanaomaliza haraka tendo la ndoa, wewe unakuwa ni mtu wa kumaliza haraka tendo la ndoa, dakika 1, dakika 2, dakika 3 inakuwa ushamaliza kazi. Hii inakuwa ni aibu, wakati wake zetu wao ili warizike, ili wafikie mzunguko mmoja wanatumia dakika 8. Sasa wewe dakika 3 unatumia kupanda mlima, matokeo yake unaanguka. Hii ni hatari ikiwa hata mlima wenyewe hujaweza kuufikia. Na athari nyingine za maswala ya masturbation, macho yako kupungua nuru ya kuona, unakuwa huna uwezo wa kuona mbali. Hii ni hatari sana. Moja ya athari ya masturbation ni kupata maradhi ya tezi dume. Tezi dume leo hii wanapata vijana. Ni jambo la kusikitisha. Zamani ilikuwa ni maradhi kuanzia wazee, kuanzia miaka 50, 40 na kuendelea. Leo hii vijana wadogo wa miaka 20, vijana wadogo wa miaka 25 wanapata maradhi ya tezi dume kutokana na upigaji wa punyeto. Moja ya athari za masturbation ni mtu kupoteza kumbukumbu, kwa sababu kumbuka, unaposhiriki masturbation unakuwa unatumia nguvu zako kubwa za ubongo kuwaza, kumwaza mwanamke ama kuangalia picha chafu ama kuvuta hisia. Kwa hiyo hapo tu peke yake ubongo wako unauathiri na kuufanya kuwa wa kududumaa. Ubongo unakuwa unadumaa na matokeo yake unakuwa ni mtu ambaye sio wa kufikiri, ni mtu wa kusahau. Umeweka kitu dakika 2 umesahau. Hii inakuwa ni hatari. Kama ni mtoto wa shule wa miaka 18, 19, unashangaa fahamu zako zinakuwa haziko sawa.
Na kama ni mtu ambaye alikuwa amehifadhi Qur'an, basi anaona sura tu zinampotea potea, ama kama mtu ambaye anayetaka kuhifadhi anashangaa hahifadhi kutokana na masuala haya ya kupanda mnazi kwa mkono mmoja. Hii ni lugha yetu ya sisi Wazanzibari. Na kwa kweli athari nyingine ya masturbation ni kisu kukosa makali, yani kisu kuwa na mishipa ambayo haina nguvu, kwa hiyo kisu kinakuwa kinasinyaa, na athari kwa kweli ziko nyingi sana. Na athari nyingine anayepata mtu ambaye anayepanda mnazi kwa mkono mmoja ni kuwa goigoi, yani kuwa mvivu. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ukiwa unashiriki haya maswala, basi ujue hizi ni athari utakazoweza kupata. Nitakachokuambia mimi Dr. Saif Al-Balawi, uache haya maswala, na ukitaka kuacha jitahidi usipende kukaa peke yako, jitahidi ujihusishe sana na kusoma Qur'ani, kuswali swala za sunna kila wakati na kufunga Jumatatu na Alhamis ili matamanio yako yale yaweze kuondoka. Na ukijihisi tu unataka kufanya hicho kitendo, nenda kaswali sunna na fanya mazoezi ya kukimbia, kuruka kamba, kupiga push up, itaweza kuondosha hiyo hali. Na hapa unapoona mbele yako kuna dawa za aina mbalimbali ambazo zipo 1, 2, 3, 4, 5. Huu ni mseto mzito ambao tumekuwa tukiutangaza kwa muda mrefu sasa hivi, takriban mwaka wa 6 huu tunautangaza mseto huu ambao kazi yake kubwa katika mwili wa wetu sisi wanaume ni kuongeza nguvu za kiume, kurudisha hali ya kisu kama kimekuwa kidogo. Na moja ya faida zake, huu mseto unakuwa unasaidia sana kufanya uwe na nguvu za kisawasawa katika tendo la jimai, na unasaidia sana kuondosha maumivu yale ya viungo, kuongeza madini ya zinki, madini mbalimbali ambayo ulikuwa umeyamaliza kwa kujichua. Na hii miseto inasaidia kuondosha tatizo la kuwahi kufika mapema. Kwa hiyo miseto hii kwa kweli itaweza kukutibu wewe unaye nitazama. Ni miseto hii unayoiona mbele yako yote hii itaweza kukutibu wewe. Na wewe kama ni mkazi wa Zanzibar, fika katika ofisi zetu zilizopo Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na nyuma ya skuli ya Kwerekwe A, na unaweza ukapiga namba zetu 0778 888987, 0659 625151. Ikiwa ni mkazi wa Dar es Salaam, unaweza ukafika katika branch yetu ndogo ambapo utakutana na jina la Al Jalila Herbs, lakini kwa mawasiliano zaidi utapiga namba zetu ambazo tulizozitaja. Na ikiwa upo nchi za nje, ikiwa upo mikoani, wetumia tu namba 0659 625151, tutaweza kukutumia kwa njia ya basi ama kwa njia ya posta ama DHL na kuweza kukifikia. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam mtatumia namba hizi ambazo nimezitaja, na wakazi wa mikoani na wakazi wa Zanzibar, karibuni sana. Mlikuwa na mimi Dr. Saif Al-Balawi kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic.